Anaitwa CarryMastory mwenye mastori yake. Mambo vipi?
Safi, mambo mzima.
Safi mzima wewe. Kerry, mtu kujificha sana, lakini leo hii umepewa shavu la ubalozi na yeye na nini. Hivi ni kitu gani ambacho unakiconsider zaidi kabla hujapewa ubalozi?
Yes. Wamiliki wa product ni wenyewe. Alafu product nayoitangaza ni nzuri na haina madhara kwa Watanzania. Basi.
Hebu leo acha tuangalie kidogo. KB, naomba umzumu vizuri CarryMastory, watu waone makeup yake. Maana kila siku amekuwa akiwaambia wenzake makeup sio nifanya nini. Hebu angalia makeup hapo, angalia nini, nyusi fulani hivi, lips vipi?
Hey, za kwenda. Hey, lips denda.
Na mwenye fulani
Mwakwenda.
family go.
Yes.
Sema Kerry, umeficha sana lakini after the end of the day ukaamua umexpose mtoto wako.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya usiwe proud kuwa mama mtandaoni kama vile ambavyo wenzako huwa wanafanya?
Kiukweli mimi maisha yangu sipendi kuweka mtandaoni. Mimi napendaga mtandaoni niwe mimi tu. Haya maisha ya kuweka familia mtandaoni yana stress sana. Kuna wengine hawezi kuyavumilia. Mimi nikitukanwa mimi fresh. Mimi nishaweza kuvumilia natukanwa muda mrefu. Lakini kuna mwingine labda niko naye au mama mkwe au nani hataki mambo ya mtandao. Kwa hiyo akitukana labda atamind. Kwa hiyo mimi nimeona tu niende mwenyewe, sipendi kuweka sana familia yangu mtandaoni. Yes.
Ikawaje sasa ukaamua kumposti mtoto?
Ya mtoto nilifanya surprise kwa watu ambao walikuwa wamekaa muda mrefu. Maana ilikuwa imeshakuwa ni Kerry na mtoto, Kerry na mtoto. Nikaamua tu niwathibitishie, ndio maana nimepost mara moja, sijawahi kurudia tena.
Okay. Watu wakasema bwana, unajua Kerry kwa msela sana. Imekuwaje huyu jamaa kamuini wapi Kerry? Kile kwa msela fulani hivi ukimwangalia kama hivi afu tumuelewi lakini ghafla amedondoka pap kawa mdada na mtoto na nini. Kumbe mwanaume ana nafasi ya kumbadilisha mwanamke, right?
Jamani, maisha yanabadilika. Yeah, kama mwanamke, kama umesoma soma vyuo, kuna maisha fulani lazima upitie. Ujione kwamba wewe ndo Mnyamwezi, sijui wewe ndo nani, hutaki mambo ya wanaume wanaume kuzingue, lakini kuna sehemu inafika, kuna age unaona inakuacha tena. Lazima ugeuke.
There you go.
Lazima ugeuke.
Okay.
So far maisha ya kuwa mama unazungumziaje?
Yes. Mimi wanaosema ni mazuri kiukweli ni changamoto. Kumlea mtoto alafu huna dada wa kazi ni changamoto. Yaani kama una mtoto ni nzuri, kama una afford kuwa na dada wa kazi lazima uwe na msaidizi jamani, wana wasaidieni. Ni kazi sana, yani kazi ngumu.
Kwani wewe una dada wa kazi?
Ya, mimi sina dada wa kazi, napambana kumlea mwanangu mwenyewe.
Kwa nini una dada wa kazi?
Kwa sababu alinizingua, sio kwa afford. Yaani kama mimi hapa alinizingua ndo maana tukaachana. Yaani mtoto akiwa na miezi 6 hivi tukashindwa.
Kitu gani ambacho unahisi watu wanatakiwa kuwa makini sana wanapochagua dada wa kazi? Tushaona matukio mengi sana mtandaoni, watu wakisema mara dada kazi kampiga mtoto, mara chakula na mkaba, mara vitu gani.
Yeah. Ni kweli kila dada wa kazi ana changamoto zake, lakini wa kwangu mimi haikuwa kwa upande wa mtoto au kwa upande wa kazi, haikuwa kwa upande labda wa uchawi ya nini, lakini aliteleza kidogo akatembea na mtu ambaye yuko nyumbani pale. Kwa hiyo mambo hapa mdogo wangu.
Shemeji? Sasa kwani kuna ubaya gani wao kuwa wapenzi?
We hairuhusiwi bwana nyo.
Sasa wewe unaumia kitu gani?
Inaathiri nini?
Hivi
Hairuhusiwi,
Inaathiri nini?
sikiliza Kerry, sikiliza Kerry,
hairuhusiwi.
Inaathiri.
sikiliza Kerry.
Ile ni nyumba inatakiwa iheshimiwe.
Inagusa nani hapa?
Kerry, ngoja nikwambie Kerry. Yule si mdogo wako?
Sasa kwani wana
We dada wa kazi anatembea na mdogo wako alafu anafanya sini?
Mdogo wako si wa kiume? Alikuwa chini ya miaka 18? Alikuwa chini ya miaka 18?
Hapana, yuko 20 na baba.
Mdogo wako?
20 na.
Sasa wewe unakataa tu kwa wapenzi. Hauoni kama ni ingekuwa ni Kerry anaweza kukutanisha watu wanandoa wapya?
Hapana, sio nyumbani. Hapana,
Baraka
sasa kuna siku akija kuwa wifi yako.
hairuhusiwi.
nje hapo sasa umetoka.
Yaani kwanza wao si wana mahusiano.
Tushawatenganisha.
Eh?
Kila mmoja yuko kwao.
Ukija kusikia wapo pamoja.
Sawa, baridi lakini sio ndani ya engo ya nani ya himaya yangu.
We nini kiuko na kuuma nini?
Hapana, mimi nimepewa ni wale, afu na yule dada nimepewa tena na wazazi wake. Kwa hiyo mambo sasa kibaya zaidi ni basi siwezi kusema hicho kitu.
Ana miaka zaidi ya 20 umesema. Ni mtu mzima tayari. Kwa mdogo wako lakini amebaki.
Walipeana mpaka ujauzito, let's say tuseme tuishie hapo.
Sasa haya ujauzito kaishia wapi?
Mimi nikaamua waende, kila mmoja aende vyake, wawasiliane wenyewe.
Kwa sasa kwa ni wifi yako.
Familia sasa hivi ni familia.
Kwa maana yake yule ana mtoto tayari, yaani ana ujauzito.
Bado haijafikia age hiyo ya
Lakini mtoto
Lakini
kujifungua.
ni damu.
si ana ujauzito.
Mimi baada ya kugundua hilo nikawatenganishe.
Lakini ni mjamzito.
Sasa hauoni kwamba
Umewatenganisha.
Kwa hiyo wawasiliane wakiwa nje ya kwangu.
unatengeneza mtoto kulelewa kwenye mazingira?
Mimi nikamrudisha kwa mama yake na nikamrudisha kwa mama yake, wawasiliane.
Sawa. Sawa Kerry, hapo hapo nataka niongezee. Hauoni kwamba wewe umekuwa si mtu mzuri kwa sababu yule mtoto ana haki ya kulelewa na baba na mama? Haukuona kwamba means ya kuwakalisha chini kwa sababu umri wao unaruhusu ukawa bless angalau waweze kuishi maisha mazuri wale mtoto kama vile ambavyo unalea mtoto wako na baba yako.
Kiukweli mimi hapa nilikuwa na stress za mimi za malezi. Kwa hiyo sikuweza kufikiria, yani niliona kama wananichanganya kichwa, ndio maana nikawatoa kabisa mbali na macho yangu.
Mdogo wako unawasiliana naye?
Wewe nawasiliana nao?
Wifi yako?
Hapana, sijawasiliana nao.
Lakini pale una mtoto pale anakuja.
Tuna damu lakini wapambane tu na yeye mwenyewe kidogo.
Okay.
Kama mimi ninavyopambana.
Okay. Kerry, watu wanasema Mitandaoni tunasema watoto wa mastaa, tunasema nini na nini. Wote wakiwa wanamsema mtoto wako, wewe una feel vipi? Unatamani uambie watu jamani, kuanzia sasa hivi tusiseme watoto wa watu, kuzaa kuna uchungu wake, kulea kuna uchungu wake, mtoto anauma.
Kiukweli mimi sijawahi kumsema mtoto wa star yote vibaya. Yaani hiyo post nilikuwa na avoid kwa sababu mtoto ana makosa, mtoto ana hatia. And then kwenye labda watu watasema wao kwa post Tiffah, mimi nilikuwa nikipost ni Watanzania ndio wana comment pale chini. Lakini mimi sijawahi kusema Tiffah sijui kafanyaje au Nila au kusema Nila nikafanana na Ivan. Kuna ubaya hapo nimemsema vibaya jamani.
Wewe utajisikiaje mtoto wako anafananishwa lese na Mwijaku?
Ana baba wengi, Baba Levo. Ana baba wengi, yani mpaka toka nilipomposti. Wanafika hata 50.
Baba yake anasemaje?
Basi tu si ana uhakika.
Babake mbona umposti?
Ana uhakika, yani kuna vitu, kuna DNA unaziangalia kwa macho, ana uhakika.
Babake mbona umposti? Sawa, babake mbona umposti mtoto?
Babake yupi?
Babake mtoto huyo halisia.
Huyo huyo.
Hayupo.
Aisha kukuuliza kwa nini unahusishwa?
Ni
Ipo.
Hayupo, ameenda wapi yani?
na hayupo hapa nchini.
Ah, iko nje.
Yupo mbele.
Yuko nje, ni mtu wa mbele.
Au unataka tumposti sisi? Sema tunaweza.
We Riki we.
Sema tunaweza.
Mposti.
Mbona umebadilisha sura ghafla?
Kweli kweli?
Kweli. Kweli.
Kweli leo tarehe 7 jamani, tutalifanyia kazi.
Mposti. Sawa.
Sasa mimi nina moja hapa. Stori za mastaa kufunga ndoa zimekuwa ni nyingi sana, tunazisikia, lakini mwisho wa siku zinakuwa hazikamiliki.
Ndio. Joto hapa.
Sawa. Umetuambia kwamba Hamisa na Aziz Ki kuna ndoa inakuja mwezi huu. Unaweza kututhibitishia vipi hilo? Keri, umejuaje? Ni mwanakamati kwenye harusi ya Hamisa na Azizi au ikoje?
Jamani, mnafiki huyu. Unataka tu kunigombanisha. Au unataka nitolewe kwenye kamati sasa?
Ndio tuambie
Niambiwe sasa nishaenda kuvujisha huko.
ni mwanakamati, yani unajua
Mimi nimesema kuna ndoa.
Kuna grupu lao.
Unajua Hamisa lazima aangalie watu ambao karibu wanamsupport. Kwa hiyo mimi nimepewa mwaliko. Kwa hiyo kama nimepewa mwaliko na maana ndoa ipo. Hamisa hawezi kuja kanitania kwamba eti naolewa, sijui ninakupa mwaliko.
Kwa maana kama umepewa mwaliko, na maana kuna wengi hawajaalikwa mpaka sasa hivi.
Yes. Ile ni familia, watu wa ndani kabisa ndo tunaenda.
Keri, ukikaa na Hamisa, wewe ni mtu wake wa karibu. Nafikiri yeye kuwa DJ wake, eh? Kwa DJ wa Hamisa.
Yeah.
Yeye Hamisa anamsimuliaje Aziz Ki? Ni labda utofauti wake na washakuwa na mahusiano na watu wengi sana.
Na mastaa wakubwa.
Nini ambacho anakiona cha special sana kwa Azizi?
Aziz Ki.
Lakini hapo hapo kwa kukazia, utaichukuliaje Aziz Ki kutelekeza mtoto na ilhali na wewe mwenyewe una mtoto, leo anaenda kuoa mwanamke mwingine na amekuwa na inasemekana kwamba Aziz Ki ni mtu ambaye pia amekuwa akiignore yule mwanamke ambaye amezaa
Kumekucha.
Amezaa naye.
naye.
Roja Mastori sijisahau, nipe na
Yajibu
Sasa tuanze na
story.
yote
swala la kwanza kwanza nisisahau. Umesema ni kitu gani special?
Yes, yani anamsimuliaje Azizi? Yes, ukikaa naye.
Aziz Ki.
Moto kutoka Ouagadougou.
Kiukweli Hamisa ni mtu ambaye ni mdhaifu. Akipenda amependa. Na anaweza kukifanya kitu chake kibaya kionekane kizuri. So kwa mwanaume Hamisa ni mpole, yani haezi, sio mzungumzaji, hata sio tu kwa mwanaume. Hamisa ukikaa naye sio mtu kuongea, sio mtu wa kupiga kelele, perepeche kuongea, ongea mambo ya watu, hapana. Kwa hiyo nadhani kile ndo kitu ambacho nimeona Aziz Ki anavutiwa nacho kwa Hamisa. Mtu mpole, mstaarabu, anafanya vitu vyake taratibu, kuogopa.
Huyo ni Hamisa au Azizi?
Umesema anaweza kufanya kitu kibaya.
Yaani kitu ambacho Aziz Ki amevutiwa kwa Hamisa ni upole wake, the way ana react kwenye mambo. Anaweza akatukana akafanya nini, lakini amekaa tu kimya.
Yeye anamsemaje Azizi? Yaani yeye.
Kwa Aziz Ki sasa, Hamisa kwa Aziz Ki, kinachomvutia pale mimi kiukweli nilichoona ni fame alionayo, kwamba ndio mtu ambaye alikuwa anamwangalia kabisa. Yaani hawezi, nimesema toka mwanzo, nimesema hawezi kudate na mtu ambaye yani sio hayupo kwenye status zetu hizi.
Sasa
So cha kwanza niangalia hicho, afu cha pili pia bwana, unajua tena watu mashuti ya Aziz Ki tena.
Ile misuli ile.
Misuli, yani unaona kabisa kwa mwanamke lazima avutiwe na vitu kama hivyo.
Piga sana squat hiyo.
Kutelekeza mtoto?
Haya, twende kwenye swala la kutelekeza mtoto. Kiukweli mimi naomba ni waaddress wadada wote, sio tu huyu ambaye inasemekana ametelekezwa na Aziz Ki. Unapomuona mtu yoyote maarufu, simshobokee mpaka ukabeba mimba. Kwa nini? Kwa sababu ndio hichi kilichotokea. Wewe umemuona mtu akiwa Aziz Ki bado hajaenda, haja move step, ukajua ni mtu wa aina gani. Aziz tu kaja, hajamaliza miaka miwili mitatu tayari ushazaa, umebeba mimba. Ameenda huko amekutana na kina Hamisa Mobetto. Unamlaumu nini tena? Atakumbuka tena wewe wa huku chini. Kiukweli mimi simlaumu Aziz Ki, na pia sitaki kumlaumu sana huyu dada kwa sababu mtoto ni baraka, eh.
Hamisa.
Huwezi ukalalamika, lakini tujitahidi sana wadada kuacha kushobokea. Yaani usiingie kwa mtu.
Ni kweli kamkataa mtoto?
Hajamkataa, ni story tu za kina Juma Lokole.
Wanasema kwamba kwenye malezi bwana yule kidogo
Malezi yanategemea upande mmoja.
Sasa hivi jamani, yuko bwana harusi mtarajiwa sasa hivi nataka afanyeje tena?
Sasa Kerry, wewe na Hamisa ni kama familia, ni mwanamke mwenzako. Kama Azizi anaweza
Mhudumia mtoto.
kutomhudumia mtoto wake, kwa Hamisa ikoje?
Ataweza kuhudumia watoto wawili ambao mosi?
Itakuwaje hiyo?
Alafu
Sababu kuna watoto wa
Eh?
kuna watoto wawili ambao
Ni roho gani ambayo Aziz Ki anakuwa nayo?
Diamond pale, kuna mtoto wa Majid.
Jamani, sio kwamba Aziz Ki ameshindwa kumhudumia mtoto wake. Ni utaratibu tu ambao unatakiwa uwepo. Jamani, kwenye hizi mambo za familia kuna changamoto. Lazima wakae chini upande wa mwanamke na upande wa mwanaume waongee namna gani ya kumhudumia mtoto. Kama hawajakaa chini hawawezi wakaelewana. So kuhusu Aziz Ki kuwahudumia watoto wa Hamisa kumwacha mtoto wake, kiukweli mwanaume akipenda, ile kiukweli ukweli akipenda, anaweza akamsahau hata mama yake mzazi.
So kwa maana hiyo, kwa fame ya Aziz Ki, atakaposhusha fame, Hamisa Mobetto atatoa mwingine mwenye fame.
Hapana, hilo wataenda pamoja. Akishakuwa pamoja tayari ni couple ambayo inaweza kufanya kitu chochote wakaendelea ku maintain status yao.
Fame inapungua.
hivi sasa hivi unazungumziaje issue inaendelea usafiri pale?
Hapana.
Zuchu, Diamond, masi Mbosso kafanya nini na nini, alafu center kila kitu inatajwa kwamba ni Zuchu.
Kwenye upande wa nini?
Maana sijui hao hawaelewani familia.
Hataki kitu hichi, hataki kitu hichi.
Yeah.
Kikweli ile familia ya Diamond,
Kama kaja kuvuruga pale Zuchu.
tulisema kutoka mwanzo kwamba ukishaweka mapenzi kwenye kazi lazima utavuruga kila kitu. So na tumeshazoea kwamba Mama Dangote kama akiwa hajamuelewa mtu ambaye anatoka na Diamond, lazima tu kutaanza kutokea mfukutano huku chini ili mradi waachane. So inawezekana labda ndo Zuchu yuko kwenye kipindi kile, baada ya muda mfupi utashangaa wameachana.
Kwa unamaanisha kwamba tatizo ni mama? Kwa hicho utakusema hapo sasa.
Sisemi, lakini ndo picha ambayo kwa sisi wambea wa muda mrefu ndo tunaiona picha ya namna hiyo.
Okay, vaa husika kwamba wewe ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz.
Yes.
Umegundua challenge ambayo anakutana nayo kwenye familia ndio hiyo. Ungeweza kumshauri kitu gani ili asivuruge mahusiano yake na mama, asivuruge mahusiano yake na ofisi yake, lakini pia asivuruge mahusiano yake na mpenzi wake?
Diamond ndo mkuu wa kila kitu hapo. Kwa hiyo ndo anaweza kuamua bwana, mimi sasa hivi nampenda Zuchu na ninamuoa na tunaishi kama mke wangu.
Unamshauri nini sasa afanye nini?
Ehe, ndo nakuelezea hapo. Diamond ndo anaweza akaamua kitu chochote hapo. Yeye ndo ana uwezo wa kujenga, yeye ndo ana uwezo wa kubomoa. Kama akiamua mimi Zuchu ndo mwanamke wangu, nitaishi naye, nitamheshimu na nitafunga naye ndoa, basi hamna mtu yoyote ambaye anaweza akaingilia. Lakini kama inafikia hatua mwanamke mko kwenye mahusiano, Zuchu sijui kapasua nini kwa Diamond nyumbani analipishwa, hapo hamna mahusiano. So mimi kwa story ambazo zilizoko mtaani kwamba Zuchu alivunja baada ya kuona kesi ya Fantana na Diamond, alivunja TV, lakini ile TV amekatwa kwenye mikataba yao.
TV sijui.
So kitu kama hicho hapo hamna mapenzi. Zuchu sijui kwa nini ashtuki mapema. Nilisikia tu mama kasema jamani haiwezekani TV ilipwe. Sasa ukishaonekana kitu kama hicho, unaonekana mama naye ameshaona mtoto bwana si hatufai.
Okay, sawa. Unaona wapi direction ya Mbosso maisha baada ya WCB?
Mimi nadhani kusema maisha ya Mbosso yanaenda kuwa magumu sana. Kwa sababu Mbosso kuwa chini ya mwavuli wa Diamond kuna faida.
Kwa nini?
Kuna deals zinakuja nyingi. Lakini anaweza akatoka pale akasubiria deal moja miaka mitatu, anasubiria deal moja tu ili achukue hizo asilimia zake 100 zote anazotaka. So ni ngumu kujitegemea kuliko kuwa chini ya mwavuli wa mtu. Yeah.
Okay.
Hizo asilimia 40 unazipata, unaweza ukawa unazipata kwa mwaka, lakini umeingiza deal 10 5 4 5 6. Lakini unaweza ukasubiria hilo deal lako moja miaka mitatu hujalipata.
Okay. Ila Bigi kaahidi kumshika mkono bado kutomtupa.
Ya, mbona Rayvanny amesema anamshika, lakini Rayvanny tu anafanya ngoma, lakini kwenye mambo ya deals kuingiza pesa huko hatumuoni.
Okay, ukimpima Rayvanny jinsi alivyo maisha baada ya WCB, miaka miwili sasa inaenda imepita, sio toka WCB. Unaonaje muziki wake? Wapo ambao wanasema Rayvanny ni kama amedrop, wapo wanaosema yuko sawa, ameamua kujichagua tu soko lake lile la kimataifa. Wewe unaona nini?
Global way.
Kimataifa hayupo, hapa Tanzania tu wenyewe hayupo.
Yuko London lakini kikazi.
Tumwambie ukweli. Yaani unaweza ukawa unaenda nchi nyingi lakini mziki wako haupigi step kama tulivyokuwa tunakuona WCB. Unajua WCB na ikaeka ni. Msione imekaa tu pale. Kuna status ambayo watu hata kama haupo WCB uzungumziwi, lakini bwana kuna status ukionekana kwa WCB unakuwa nayo. Yaani kuna mwavuli fulani unakukinga.
Okay.
So kwa Rayvanny kufanya kazi kwanza mwenyewe ni kazi sana. Kuweza kumanage, kupangilia vitu, kufanya nini ni gharama. Tofautisha na ambao wewe uko kwa Diamond unafanywa kila kitu, sema mimi nataka kurekodi video, kila kitu unaandaliwa. Wewe kazi yako tu ni kuimba, kurekodi, kuimba, kurekodi video. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Okay.
Ila Rayvanny, Mbosso, Harmonize hawana status walizokuwa nazo pale WCB kwa sasa hivi.
Kwa Harmonize, hata Harmonize kwa sasa unaona kabisa kwamba meli imezidiwa mzigo.
Meli imezidiwa mzigo.
Okay.
Tunaona tu kwanza aliokuwa Sanelo kwa nao wote ashawatoa. Kabaki Ibra, tuna Ibra yenyewe sasa hivi at least kidogo anajipapatua.
Okay.
Ila angekuwa ajipapatui na yeye angekaa ka relax.
Pale pangekuwa kama hamna msanii.
Wanasema kwamba ni kama vile Harmonize ameshindwa kumove on kwa ex wake Kajala, na ndio maana ameachia hata wimbo leo unaitwa Ex, si ndio? Lakini theme ya ule wimbo kuisikiliza, wanasema ni kama vile mwamba bado anatamani ile tag ya bi kubwa.
Kama imbia ya hii nimeisema hii imekaa hivi. Kajala ili atoke kwenye huu msukosuko wa kupelekwa kwa Harmonize, kila kinachoimbwa kiende kwa Harmonize, ni kwa sababu hana mtu. Yaani angekuwa na yeye na mahusiano, tuseme labda hana mtu wa kumuonyesha, yani mahusiano ambayo kama Wolper na Rich.
Hana mtu au ana mtu wa kumuonesha?
Huwezi ukasikia eti Harmonize kaimba wimbo, wimbo umeenda kwa Wolper, hapana, kwa sababu tayari amesha move on, ana familia yake, ana maisha yake. Kajala anatakiwa na yeye move on, aonekane ana maisha yake. Kwa hiyo tunakaa tunasubiria watu au watarudiana hawa. Ndio maana kila anachokifanya Harmonize inaonekana kama ana kifusi kwa Kajala, lakini Harmonize ana maex wengi tofauti na Kajala, tofauti na Wolper. So yeye mwenyewe amesema amewaimbia maex wake wote, na wewe pia kama una ex wako ile nyimbo inamuhusu.
Unaonaje status ya Konde na Kajala pale kwenye mahusiano ya? Unadhani kwamba kinaweza kutokea kile ambacho kilitokea hapo awali wakarudiana?
Kiukweli kama Kajala hana, ametulia, hana mambo mengi. Kama Harmonize atakuwa serious na maisha yake ya mahusiano, mimi nitaruhusu Kajala arudi. Lakini kama ataendelea kumchelea mama watu, yule ashakuwa bibi tena, uanze kuleta leta tena mambo ya utoto utoto mtandaoni, kiukweli naona pia hivyo havimfurahishi Kajala, ndio maana ameamua kuondoka kabisa.
Okay. Mchukue kama mdogo wako Abigail Chams. Kama mdogo wako, jitoe kama CARRYMASTORY, kama mdogo wako.
Kama mdogo wake, yani mimi ndo dada yake.
Ungemuadvise nini kwa yeye? Unamuadvise nini kwenye mahusiano yake na Harmonize?
Kiukweli tukiacha mambo ya usanii, ningemwambia achane tu na Harmonize. Yaani aachane kabisa, atakuja kulia vibaya.
Kwa nini?
Na hii itakuja kutokea, sio mbea tunasemaga utani utani, kwa sababu Harmonize hajawahi kuwa serious kwenye maisha yake ya mahusiano. Yaani kumwacha mtu kwake ni dakika mbili. Hawezi kufikiria mara mbili. Kwa hiyo watakuwa wamefanya vitu vingi, umeona mfanya vitu vingi vya kimahusiano, lakini baadaye atakuja kumwacha Solemba. Najua yeye yuko pale kwa ajili ya kupata status, kupata fame, lakini hakuna maisha ya serious kwenye mahusiano pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani.